Kuhusiana na kina mama huko wanaswali siku za Ijumaa, wanashiriki kwenye ibada mbalimbali, lakini masheikh wanapotoa khutba, masheikh wanapotoa mawaidha, masheikh wanapoendesha darasa zao, kina mama kule wanakuwa wasikilizaji wasioshuhudia kitu chochote. Niliomba Muislamu atakayeguswa na hilo, ili na kina mama nao wapate mwamko wa kufuatilia yale yanayozungumzwa, kwa kuona inakuwa ni vyema zaidi kuliko kusikia. Kwa hiyo niliomba, alhamdulillah, wiki iliyopita nikawatangazia kwamba kuna mtu alioniambia anatununulia hiyo screen. Alhamdulillah, na screen yenyewe ndio hii hapa. Naomba Sheikh mnisogeza, sio box kwamba imeletwa box tupu, ipo humu. Huyo Muislamu muhisani aliyefanya jambo hili la kutetea chombo hichi, pia tutamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumnyoshea mambo yake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumwondoshea misukosuko na mitihani mbalimbali katika maisha yake. Lakini pia wiki iliyopita hiyo hiyo tulikuwa tumechanga tupate waya na CCTV kamera na ile stendi ya kuwekea chombo hichi kitapokuwa kimefika. Michango ilichangwa na Waislamu, alhamdulillah, ilipatikana na kwa iteremsha. Tulihitaji tupate vyombo vya kuwezesha skrini hii iweze kufanya kazi, ikiwepo CCTV kamera. CCTV kamera imechukuliwa, ndio hii hapa iliyomo humu ndani ya boksi. CCTV kamera ndio hii hapa ambayo ilitakiwa ifungwe kwa ajili ya kuchukua matukio ya hapa kwa khatibu na hapa mahala ambapo huwa panaendeshwa darasa na utoaji wa mawaidha. Hii imepatikana na kile kifaa kilichotakiwa cha stendi ya hii TV kipo humu ndani kwenye boksi hili. Waya zipo kule ofisini, hatutaki kuleta vyote vitu hapa katika maeneo haya. Lakini kitu kimoja ambacho niseme kuambia Waislamu, na nyinyi mtaamua, siwezi kuwasemea, mtaamua. Mtaalamu wetu aliyotushauri kununua kifaa hichi ili kiweze kusaidia mawasiliano ya kurusha picha kwenda kwenye skrini hii huko kwa kupata kina mama, tangu jana tulivyokusanya na kuletwa, amejaribu kwenda kuendelea kufanya nini, majaribio ya kuona namna gani chombo hichi kitafanya kazi, lakini imeonekana hii bahati nzuri haijalipiwa fedha. Msije mkasema labda tumepoteza nini fedha. Hapana, haijalipiwa fedha, lakini imeonekana haichukuani na hii skrini. Kila akifunga na kufanya majaribio, akitumia vifaa vingine inaonyesha, au hii ikitumiwa kwenye skrini zile ndogo ndogo zile inafanya nini, inaonyesha. Lakini kwenye skrini hii ikifungwa inaonyesha nini, mistari mistari, inaonekana kwamba hii inazidiwa nguvu na skrini hii. Sijui umeelewa vizuri?
Naam.
Hii inazidiwa nguvu na skrini hii. Kwa hiyo ndio maana leo hii hata tulikusudia leo hii tuwaonyeshe kwamba vipo, ili kesho, ili Ijumaa ijayo Mwenyezi Mungu atuwezesha kazi hii wiki nzima hii iwe ni maandalizi ya kuandaa huko namna gani tutakavyoweka. Na nimekushapata maoni mengi, si kwamba tunachukua chombo hichi baada ya kutengeneza na kupigilia hizo nani hiyo stendi yake hapo ukutani, halafu tuiache hapo. Ikiwa kama watu wanaiba maiki, hii itakuwaje? Si ndio itakuwa mtihani? Kwa hiyo hatuilazi hivyo mnavyofikiria au mtavyofikiria. Ijumaa italetwa, itawekwa hapo, itafanya kazi zake. Tukimaliza, kuna mahali tutaenda kuficha, hatusemi, unaweza kwenda kuangalia. Maana huko tunaswali watu kwenye nia tofauti.
Si ndio? Unatokea tu unaswali hapa, unatoka sandi zako hazipo. Mtu anaswali hapa akitoka baiskeli haipo. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kuswali lakini kwa nia zingine. Sasa hatusemi chombo hichi kitakwenda kukaa wapi ili kumrahisishia mawazo namna atafanyaje. Tutafanya namna itakavyowezekana kwenda kuhifadhi mahala ambapo itatoka kwa siku ambayo itakayokuwa na matukio maalum. Sasa kwa kuwa kifaa hichi kimeonyesha hakina uwezo wa kuchukuana na skrini hii, nahitajia ushauri wenu Waislamu, nini tufanye baada ya kuwa kifaa hichi na
Tafute kubwa yake.
Ahmed yuko hapa? Ahmed ametoka, ilikuwa yeye atusaidie hapa. Sasa naona ametoka na Sheikh Alfani kuona kwamba kifaa kinachohitajika kikubwa zaidi ya hichi kitahitaji kiasi gani, ili tungeona tufanye nini, kwa sababu ile hela yetu ya mwanzo bado ipo, ile 100,000 ipo. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika tuone utaratibu wa namna ya kufanya ili tupate kifaa bora zaidi. Sasa mimi naomba kitu kimoja, ninaomba kitu kimoja. Kama patakuwa na uwezekano tufanye mchakato wa kuongeza ima 100,000 ili ziwe laki ngapi? 200,000. Huenda ikapatikana kubwa zaidi ya hii. Kama itazidi baada ya kupata kifaa hicho, basi inshallah ile fedha tutawaambia kwamba imebakia kiasi fulani, ili tuone tulifanyia kitu gani. Kwa hiyo nikuombeni kabla ya dua, nikuombeni tutafute shilingi 100,000 halafu tuombe dua ili tuweze kufanikisha yale ambayo tuliyakusudia. Na kuombeni wenye shilingi 10,000.